Na mtazamaji wa Global TV, tukiwa bado kwenye majonzi makubwa sana nyumbani kwa baba yake na Ruge, na pembeni mbele ya mic na mbele pia kamera yako tupo na Chege. Chege naye pia ni moja ya watu ambao wametokea pia wamefika hapa. Tunaweza tukajua machache ambayo inawezekana walikuwa kati ya yeye na Ruge. Habari yako Chege?
Salama.
Okay. Moja ambacho kitu ambacho ningetamani kujua, first time kuonana labda na Ruge ilikuwa ni wapi kwako wewe?
Ni katika masuala ya kazi tunazozifanya za music na
Na baada ya kukutana naye labda kuna maongezi yote ambayo siku hiyo mlizungumza hadi leo unaweza kuwa unayakumbuka na yalileta faida katika mziki wako?
ya mambo ni mengi. Unajua alikuwa ni mtu ambaye ukikutana naye huwezi kuongea naye vitu vya kipuuzi, utaongea naye vitu, atakushauri vitu vya kufanya, atakushauri jinsi ya kuendelea kuwepo kwenye game kwa muda mrefu. Ndio mara nyingi alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Na mpaka sasa hivi labda ni kitu gani ambacho ukikikumbuka yani kinakuletea simanzi fulani ambacho mpaka sasa hivi unatamani labda ndugu yetu bado tungeendelea kuwepo naye?
alikuwa mtu wa kutengeneza thamani ya watu. Akikuona unafanya kazi vizuri, anakushauri jinsi ya kuitengenezea thamani kazi yako. Kwa hiyo na siku zote unapokuwa unatengeneza thamani, ina maana unatengeneza njia ya kupata kipato kikubwa zaidi. Yeah, kwa hiyo tutamkumbuka kwa vitu kama hivyo.
Okay. Labda na kitu gani ambacho labda alishawahi kukifanya mpaka leo ni msingi mkubwa katika maisha yako?
Alikuwa anapenda kufundisha watu na mimi pia. Fanya hivi na hivi na hivi itakusaidia kukaa kwa muda mrefu kwenye game. Na kweli naona matokeo ya kauli zake. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nafuata sana yale ninayoambiwa na kuwa naheshimu vitu ambavyo vitanisaidia kuendelea kuniweka mikononi. Kwa hiyo tunaheshimu medias, tunaheshimu mashabiki, tunaheshimu kazi tunayoifanya, tunaheshimu kipaji ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio vitu ambavyo alikuwa anapenda kusisitiza kwa watu ambao wanafanya naye kazi kwa karibu.
Moja ya kitu ambacho alikuwa nacho ni kuweza kumshauri mtu, na alitamani mtu afike sehemu ambayo yeye anawaza afike, na unahisi kwa sasa hivi pengo lake najua haliwezi kuzibika. Kuna mtu yoyote ambao unamtazamia kuweza kuwa na element kama hizo ambazo kwa ndugu wale wale kwenye Clouds Media
Atakuwepo. Mwenyezi Mungu anapomchukua mtu anaweka mtu, kwa hiyo yote ni mipango ya Mungu tu.
labda cha mwisho ambacho unaweza ukashare na watu, ndugu jamaa na marafiki ambao wamefikwa na msiba huu?
Mimi nafikiri marehemu ametangulia. Kitu cha msingi kabisa hasa kwa sisi Waislamu ni kumwombea dua tu, kumwombea dua apunguziwe adhabu na Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Nafikiri hilo ndio swala la msingi kwa kipindi hiki.
Asante sana.
Asante pia.
Unajua hizi taarifa zilivumaga vumaga sana kama mwezi mmoja miwili nyuma. Kwa hiyo muda mwingine tunakuwa tunazipuuza. Hasa kwa jana ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu picha ya kwanza kuiona au taarifa ya kwanza kuiona ilikuwa ni tweet kutoka kwenye akaunti ya Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli. Kwa hiyo nikahisi kabisa hii sasa iko real, sio zile ambazo tulikuwa tunaambiwa ambiwa, tunadanganywa danganywa, lakini mwisho wa siku inakuwa ni uzushi. Kwa hiyo mimi nilivyojaribu kuhangaika hangaika na ile akaunti ya Mheshimiwa Rais, kuangalia na kugundua kwamba ni kweli hii ni akaunti ya Rais na hii taarifa inaonekana imetoka kwenye hii akaunti, basi itakuwa ni kweli. Nikajaribu kuanza kuwauliza baadhi ya ndugu jamaa na marafiki, nao wananiambia ni kweli. Kwa hiyo hapo hapo nikajua tayari tumempoteza bro.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwa ndugu yetu marehemu?
Amesisitiza sana umoja, mshikamano kwa wanamuziki. Amebadilisha shows nyingi sana za wanamuziki, especially juu ya jukwaa pale. Wanamuziki walikuwa wana mtindo, ukipanda jukwani unaimba tu unajikata, lakini akasema no, kuna kitu mnatakiwa mwe mnafanya ili next time mtu awe anajua kabisa akija fulani hapa kuna kitu fulani kitatokea. Na ndio maana ukaona kuna muda Baadhi ya wasanii wanafanya show kali, unakuta msanii anapanda pale sijui cover hivi kama anafanya kitu fulani hivi cha tofauti na mziki na kuimba. Zile zote ni idea ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Ruge Mutahaba.
Okay. Na moja ya neno ambalo lolote ambalo mlishawahi zungumza naye ukilitafakari hata sasa hivi bado unaendelea ni majonzi makubwa sana, labda neno gani pindi ambapo mlikutana, inawezekana ilikuwa mara ya mwisho?
Usiegemee sana kwenye mziki. Nakumbuka kuna kipindi kulikuwa kuna show fulani hivi za campaign. Kwa wanamuziki wengi wakawa wanataka kufanya zile show za campaign. Lakini yeye akasemaje, bwana unaweza ukaamua kitu kingine cha kufanya kwenye hizi hizi kampeni, sio lazima ufanye show. Kwa sababu wenzako wote wanakimbia kufanya show, unaweza ukaamua ukafanya kitu kingine tofauti na ukapata hela zaidi. Nikamwambia kitu gani? Akasema nakupa wiki, nenda kafikirie. Kweli bwana, mimi nikakaa nikawaza, nikarudi na idea, nikamwambia bwana, mimi nakaa mtaani kule mtaani kwetu kule watu wanapenda sana mpira, kwa nini siandae kombe ambalo litakuwa linakutanisha vijana mida ya jioni, na hapo hapo tunapata kufanya kampeni ya kitu chetu husika. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha kampeni za Mheshimiwa Rais Magufuli. Akasema mbona hiyo nzuri. Ndio mimi nikaanzisha kitu kinaitwa Magufuli Cup, na yeye akawa nyuma yangu, akawa na push na support mpaka kilifanikiwa.
Okay. Bana Madee, nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.